Ambayo inakuja kwa kasi sana na msimu huu imeboreshwa, na kama ambavyo tayari ratiba ilikwisha tangazwa na makundi yamekwisha pangwa. Kubwa, Waswahili wanasema ukiuona mkoko unaalika maua, basi sina shaka unaashiria kuanza kwa msimu. Si msemaji sana hii leo, basi Hassan Ahmed ndio mwenye jambo lake. Karibu sana.
Shukran sana mzee wangu Hassan Hemedi Mvula, lakini pia niseme asante we mtazamaji ambaye umeendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Asante pia Edward Junior Mangasore na wewe mtazamaji wa kipindi cha Viwanjani. Moja kwa moja tuko hapa kwenye ukumbi wa mikutano moja ya Mogodown ya kampuni hii ya Silent Ocean ambao wanafahamika kabisa kwamba hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na kwa wale wenzetu wa Dubai, basi taasisi hii ama kampuni hii inajulikana kama Kilimanjaro Star Cargo, lakini kwa nchi kama vile India, Uturuki, China, Amerika, kote huko inajulikana kama Silent Ocean, na wamekwenda mbali zaidi kwa kusema simba wa bahari. Awali ya yote niseme kwa chata na tamwa ama kwa kufurahishwa na kwa kupendezeshwa ama kupendezwa, binafsi ninayo furaha mpwito mpwito kualika hii leo ndugu zangu waandishi wa habari za michezo na burudani. Ni siku adhimu kweli kweli, ni siku kubwa, ni siku ya pili Silent Ocean tunafanya mkutano na waandishi wa habari. Siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya uzinduzi, kama utakuwa unakumbuka, baada ya kufanya draw ya kushuhudia timu zetu 20 ambazo zitakuwa ndio washiriki wa mashindano haya ya Silent Ocean Ramadan Cup kwa msimu huu wa 2024, na tukazigawa zile timu katika makundi manne. Kila timu tukapata jumla ya timu, kila kundi tukapata jumla ya timu tano. Hii leo basi tunayo furaha kubwa kweli kweli kualika waandishi wa habari za michezo, na kama ambavyo unaona kwenye meza yangu hapa kumesheheni waandishi wa habari mbalimbali. Upande wangu wa kulia yupo Anwar Binde, ni miongoni mwa waandishi wa kongwe na thubutu kusema hivyo kwa karne ya sasa, lakini pia akifuatiwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Lakini hapa anasimama kama upande wa waandishi wa habari wa mainstream, bila kusahau upande wangu wa kulia yupo Karim Boimanda. Huyu ana kofia karibu mbili au tatu. Utakumbuka huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ama msemaji wa bodi ya ligi. Lakini pia ninaye Irene Kilango, naye huyu ni miongoni mwa waandishi wa habari za michezo, anaelekea kwenye uandamizi ama kwenye ubobevu. Lakini hiyo huenda Abdul Mkeyenge na Ali Kamwe atakuja kujiweka sawa sawa kwamba vigezo vinaweza vikawa vinambeba moja kwa moja kuingia kwenye uandamizi au la. Maana wakati mwingine kanuni huenda zikawa zinamuondoa Kilango kuingia kwenye hilo. Kwa hiyo kusema kweli, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi nina furaha kubwa sana hii leo kuja mbele yenu na kulizungumza hili. Kikubwa ambacho kimetuleta, tunakaribia kwenye ufunguzi wa fainali hizi za Silent Ocean Ramadan Cup kwa msimu huu wa 2024. Utakumbuka huu ni msimu wetu wa pili. Msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu wetu mafanikio makubwa sana kwa sababu kuu mbili. Moja, tulifanya mashindano yalikuwa mazuri, lakini mbili, tulifanya mashindano yalikuwa bora sana. Nini ambacho kimetukusanya? Kilichotukusanya leo ni kutoa tarehe rasmi ya kuanza mashindano yetu haya. Lakini kama ambavyo unafahamu, huwa kunakuwa kuna mechi za ufunguzi. Mechi hizi za ufunguzi mara nyingi sana huwa ndio mechi ambazo zinakwenda kuleta amsha amsha, na ndio mechi ambazo zinakwenda kuakisi kile ambacho tunakwenda kukifanya kwa msimu huu. Na nirejee kusema tena, mbele yenu tunao waandishi wa habari. Kwa kutambua thamani na mchango mkubwa sana nchini kwetu wa waandishi wa habari, tumeona tunayo sababu kubwa ya kuwa nao sako kwa bako, ya kwenda nao unyo unyo, ama niseme kwenda nao hatua kwa hatua, kwenda nao bega kwa bega, kwa ajili ya kwenda kuona wanalichukua jambo hili na kulipeleka katika jamii ambayo imekuwa ikifuatilia sana. Wao wamekuwa na wafuasi wengi sana huko, na tunaamini kabisa watalibeba kwa mikono miwili. Nakumbuka mwaka jana, Ana utanisaidia na Ali Kamwe, ilikuwa mechi ya ufunguzi baina ya waandishi wa habari na wafanyakazi wa Silent Ocean.
Ilikuwa ni mechi babu kubwa kweli kweli. Abdullah Mkeyenge alikuwepo kwenye mechi ile, lakini sikuziona zile cheche zake. Safari hizi itakuwaje? Na mliondoka na mzigo, ulikuwa mzigo mkubwa yule Binde mwaka jana, milioni 5. Sasa kwa kutambua thamani, ukubwa, kwa sababu pia mimi ni mwandishi wa habari na ilivyokuwa bahati nimekuwa nikisikilizwa kiasi na wakuu wangu wa kazi. Nilikuwa najadiliana na mratibu Amar pamoja na Godigodi, akaniambia Mohamed Soloka pamoja na Kansela Salah, na hasa Kansela Salah mwenyewe, wanasema jukumu hilo umelibeba moja kwa moja. Sasa tutaanzia pale kwenye kitita ambacho kilitoka mwaka jana, lakini sasa natangaza rasmi mechi ya ufunguzi ya msimu huu ambayo itakwenda kufungua pazia la Silent Ocean Ramadhan Cup kwa msimu huu wa 2024. Mechi itakuwa ni baina ya Mainstream pamoja na timu ya waandishi wa habari wa online. Hii mechi itakuwa ndiyo mechi yetu ya ufunguzi.